Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri, Bora Ungesema ama Rafiki wa Jana. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Jerry alikuwa anafikisha ujumbe wa Feti kwa Heri na kuweza kumwambia kwamba inasemekana kwamba Feti kuna mwanaume anampenda. Ndipo Heri aliendelea kumtia moyo Jerry kwamba haijalishi hata kama ni mtoto wa Obama au Magufuli, lakini yeye atafanikisha kwamba Feti anakuwa pamoja na kijana Jerry. Na ndipo Jerry alipomwambia, najua unaongea tu kwa kuwa humjui mwanaume anayependwa na Feti. Hata kama angelikuwa ni mtoto wa Obama Magufuli, ila Feti angebaki kuwa wako tu. Hasa niambie jina la mwanaume anayempenda. Ameniambia kwamba anaitwa Heri. What? Naam, hapo ndipo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 3 ya simulizi. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu hii hapa ya 4, nitakujuza mengi. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Bwana Heri Mpili, ama mwenyewe anajiita Silent Killer, na unaweza kumpata Facebook kupitia Silent Killer Stories. Lakini pia anapatikana Instagram kwa jina la Lily Silent Killer underscore. Basi karibu sana, tuendelee na sehemu ya 4 ili kuweza kujua ni kipi kilichoendelea katika simulizi hii ya Bora Ungesema ama Rafiki wa Jana. Sasa utaki? Hebu nieleshe vizuri basi, mbona unaongea nusu nusu? Ni Heri upi huyo? Maana darasani kuna Heri kama watatu hivi. Acha kujifanya kwamba hujui kama Feti anakupenda na hunampenda pia. Heri ambaye anapendana na Feti ni Heri D'Souza ambaye ni rafiki yangu mimi. Kwa hiyo Feti ndio kwambia kwamba mimi na yeye tunapendana? Ndio ukweli huo. Ila Heri, unajua ni jinsi gani ambavyo nahangaika na nateseka kwa ajili ya Feti. Sasa kwa nini usiniachie mimi na ukanisaidia kumpata ili nafsi yangu itulie? Nisaidie rafiki yangu na pia kama kaka yangu. Fanya kila njia ili mradi nimpate Feti. Jerry, hebu tulia. Mimi nishakwambia kwamba Feti ni wako na hakuna kupindisha huo mpango. Niamini kwa hilo, kila kitu kitaenda sawa. Nitafurahi sana rafiki yangu, maana yule demu nampenda sana yani. Okay, kuwa na amani jamaa yangu. Ila ninachokusii kesho kuwa strong ili nipate nguvu ya kusaidia. Hivyo hutakiwi kuwa dhaifu darasani, sawa? Baada ya stori zile, Jerry alirudisha tumaini jipya, hivyo akaamini kuwa lazima angempata tu Feti. Kilichofuata, vijana walienda mezani kwa ajili ya kupata chakula na walionekana kufurahi kama kawaida, mpaka wazazi wakashangaa, maana walijua kuwa watoto wamegombana. Hatimaye masaa yalisonga na usiku ukaingia. Vijana walikuwa chumbani kwao wakiwa wanapanga mipango ya siku inayofuata kwa lazima Feti amilikiwe na Jerry. Baada ya muda usingizi uliwachukua na hakuna aliyekumbuka kufunga mlango wa neti zao. Na ilikuwa ni siku nyingine tena katika shule ya sekondari Kibasira. Heri alikuwa amekaa meza moja na Feti wakiwa darasani, na Jerry alikuwa pamoja na Catherine wakati mwalimu alipokuwa anafundisha darasani. Wakati wote Jerry alikuwa bize kumsikiliza mwalimu. Wakati huo Feti alikuwa bize kumtazama Jerry na kujiuliza maswali ambayo alikosa majibu yake. Hatimaye dakika zikayoma na kipindi cha mwalimu ambaye alikuwa anafundisha kwa wakati ule kilimalizika. Hivyo mwalimu aliondoka darasani na kuacha wanafunzi wakisubiri kusoma kipindi kingine. Kwa kipindi kile hakukuwa na mwalimu ambaye alikuwa anaingia darasani, hivyo wanafunzi wakaanza kupiga stori zao za darasani. Feti, baadaye nataka kuambia kitu wakati wa kipindi cha dini. Sawa, nimekuelewa, ila si ungesema tu sasa hivi maana hakuna mwalimu darasani. Usijali, tutaongea tu baadaye. Sawa, ngoja mimi nisubiri. Lakini yalikuwa ni maongezi kati ya Feti na Heri ambao walipanga kuongea kitu baada ya vipindi vya darasani. Kwani siku hiyo kulikuwa na kipindi cha dini, hivyo walipanga kutumia muda ule kupiga stori zao. Japo Feti alikuwa na hofu, ila alikuwa na shauku ya kutaka kujua ni nini ataambiwa na mtu ampendaye ambaye ni Heri. Na pia alijiapiza kutumia nafasi hiyo kumweleza Heri kuwa anampenda sana. Hatimaye ule muda ulifika na wanafunzi walionekana kuelekea madarasa ambayo madhehebu ya dini mbalimbali hukutana. Wakristo waliingia kwenye madarasa yao na vile vile Waislamu waliingia kwenye madarasa yao pia. Heri na Feti hawakuremba na kama walivyokuwa wamekubaliana walienda kukaa wawili zao kwenye darasa ambalo halikuwa na watu kwa ajili ya kuabudu mapenzi yao. Mbona umechelewa sana? Ah, nilikuwa naongea na Jerry. Hivi jana alikuwa wapi?
Alikuwa anaumwa hivyo akaamua kwenda nyumbani. Sawa, ila alitakiwa kuage. Na vipi lakini Jerry haukuambia chochote kile kuhusu ujumbe wangu? Hapana, kwani ulimwambiaje? Ah, basi tuyaache hayo. Sawa. Walikaa kimya kwa muda huku kila mtu akiwa anafikiria nini aseme kwa mwenzake. Feti, leo nataka nikwambie kitu kutoka moyoni, ila naomba unisamehe sana kama nitakuwa nimekosea. Heri aliongea na kumfanya Feti kufurahi kupitia tabasamu, maana alijua kuwa Heri anaenda kumweleza ukweli kuwa anampenda sana, hivyo alikuwa makini sana kumsikiliza. Sawa babangu, unaweza kuongea wala huna haja kuniomba. Sawa, nimekuelewa, ila ni hivi. Heri alionekana kuwa na wasiwasi na kuto kujiamini kwa kile anachoenda kukisema. Ongea sasa na kusikiliza. Okay Feti, ni hivi, kuna mtu anakupenda sana, tena sana. Kwa ajili yako anakosa amani kabisa ya moyo, na tangu miaka mingi amekuwa anaumia sana kwa ajili yako wewe. Feti, mtu pekee anayeteseka kwa ajili yako ni Jerry. Feti, unapendwa sana na Jerry, na hata ile jana aliondoka shule kwa sababu ulimwambia maneno ambayo yalimfanya akose amani kabisa, na kutwa nzima alikuwa analia tu kama mtoto. Ukiwa kama rafiki yangu, naomba umpende sana Jerry. Naamini kwamba hautakuja kujutia kabisa. Wakati Heri akiendelea kuongea maneno yale, uso wa Feti ulikuwa unatilika machozi kama mtoto. Kilio kiliongezeka na hapo Heri akaanza kushangaa kwa nini Feti analia. Mara alianza kumbembeleza Feti na ndipo Feti akaanza kuongea maneno ya uchungu akisema, Heri, tafadhali naomba uniache niondoke. Siamini kama maneno yanatoka katika mdomo wako. Hivi Heri, unajifanya ujue kuwa mimi nakupenda sana. Hebu tazama Heri, miaka yote nilikuwa naamini ya kwamba siku moja tungekuja kujenga familia, na leo unakuja kuniambia kwamba eti rafiki yako ndo ananipenda na sio wewe. Heri, mengi niliyafanya kwako kwa kuwa tu nilikuwa nakupenda sana. Hebu kumbuka ni mangapi niliyofanya kwa ajili yako. Na pia ni vingapi nilipoteza kwa ajili ya kulinda furaha yako. Heri, tafadhali naomba uniambie kwamba hiko ulichoniambia ni utani tu na wala hujamaanisha. Feti aliongea maneno hayo kwa uchungu akionyesha jinsi gani anavyompenda Heri. Baada ya maneno yale, Heri aliishiwa na nguvu, hivyo akashindwa kuendelea kuongea na Feti ambaye alikuwa anaondoka katika darasa walilokuwepo. Feti alilia sana na alionekana akikaza mikanda begi lake na taratibu alielekea nje ya geti la shule, na Heri alijaribu kumuita Feti lakini hakugeuka. Nisamehe sana Feti, najua unanipenda sana na niligundua hilo tangu zamani, na hata mimi nakupenda sana, lakini nitafanyaje kwa sasa? Maana Jerry ni mdogo wangu naye anakupenda zaidi, mpaka aliamua kusoma kwenye shule ya kimaskini kwa ajili yako, na anaumia sana kwa ajili ya penzi lako. Na pia nikiwa na wewe nitamweka katika hali gani yule rafiki yangu? Na je, ataweza kunitazama tena kama ndugu? Hapana, sitaweza kuwa na wewe, maana nilikula kiapo mbele ya mama kuwa kamwe sitakuja kuvunja furaha ya Jerry pamoja na Sheila. Heri alijisemea maneno hayo moyoni, japo alionekana kuumia ila akajitia moyo wa ujasiri. Hatimaye muda ulisonga na wanafunzi walionekana wakitoka katika madarasa waliokuwa wanaendeshea vipindi vya dini. Hivyo walielekea paredi kwa ajili ya kusikiliza matangazo, na baada ya hapo mwalimu aliwaruhusu wanafunzi kuondoka kwenda manyumbani kwao. Heri, hivi Feti yuko wapi? Mbona namtafuta simuoni, au bado yuko darasani? Kasema hajisikii vizuri, hivyo ameondoka tangu muda mrefu tu, maana mlipoenda kwenye kipindi cha dini yeye ndo alipokuwa anaondoka muda huo. Ilibidi Heri amdanganye Catherine kuhusu Feti, ila Feti hana kawaida ya kuondoka mapema hivyo bila kuniaga hata rafiki yake. Sasa angekuaga vipi wakati alikushaingia kwenye chumba cha dini na ibada ilikuwa imeshaanza? Okay, sawa, tuondoke basi tupande gari kwa maana Jerry anatusubiri pale stendi. Ila kama kuna kitu kimemkuta Feti basi nitajua tu, hata kama ukinificha. Nimekwambia naomba bado uamini. Basi fresh tu kama uamini. Tuondoke tukaliwa ile gari la Mbagala maana kuna siti chache sana ambazo zipo wazi. Hatimaye walifanikiwa kupanda gari na wakaondoka zao. Vijana walifika nyumbani na hapo walimkuta Bi Zainab pamoja na Sheila ambaye alirudi nyumbani kabla ya kaka zake. Kwa wakati huo Sheila alikuwa anakaribia kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, hivyo mara nyingi alikuwa anamtumia sana kaka yake Heri kumfundisha kila siku akirudi shule.
Sababu ya Shei kutokumtumia Jerry katika kumfundisha ni kwamba yeye na Jerry walikuwa ni watani wa jadi, hivyo walikuwa hawawezi kukaa pamoja kwa dakika zaidi ya 5 bila kugombana, japo walikuwa wanapendana sana. Ratiba za kujisomea na kucheza kwa vijana ziliendelea kama kawa mpaka usiku ulipoingia. Chumbani kwa Heri na Jerry stori zilianza kama ilivyokuwa desturi yao, na Jerry alimuuliza Heri kama alishamfanyia mpango wa kumpata Feti. Heri alimpa matumaini rafiki yake kuwa kila kitu kinaenda sawa, kinachosubiriwa ni muda tu, hivyo avute subira. Lakini pia Heri alimuomba na kumsihi sana Jerry kuwa ikiwa atampata Feti basi asije kumchezea na kumwacha, na pia lazima amuheshimu sana, maana ikitokea Feti akateseka kwa ajili ya mapenzi basi Heri naye ataumia kwa kuwa anampenda sana Feti. Ila alikubali kumkabidhi Feti wake kwa Jerry, kwani aliamini kuwa Jerry ndo anampenda zaidi Feti kuliko yeye. Jerry alikubali kuwa hatoweza kumsaliti Fatuma hata kwa siku moja. Kwa kipindi hiko Jerry alionekana kuwa ni mpole na mwenye heshima sana kwa Heri, ambaye alikubali kulinda furaha ya rafiki yake kwa kukubali kuidhulumu nafsi yake mwenyewe. Hatimaye usingizi ulichukua nafasi katika chumba kile. Kwa hakika usiku wa siku hiyo ulionekana kuwa mrefu sana kwa Feti, kwani kila alipojaribu kulala alisikia yale maneno ya Heri yakijirudia masikioni mwake. Kwa hakika alilia sana mpaka wazazi wake walisikia sauti ya binti yao. Ikabidi mamake Feti aende katika chumba cha mwanae ili akajue kulikoni, mbona mwanae analia. Baada ya kufika alimkuta Feti akiwa amelowesha shuka kwa machozi. Feti aliulizwa sababu ya kilio chake na hapo akaamua kudanganya kuwa kichwa kilikuwa kinamuuma sana. Ilibidi wamwambie apeleke hospitali, ila alikataa na kuomba apewe Panadol tu ili aweze kutuliza maumivu, na kama homa ingezidi basi angepeleka hospitali asubuhi. Aisee, huwezi amini, ila mtu alikuwa anakunywa dawa bila kuumwa kabisa yani. Siku iliyofuata walionekana wanafunzi wakifanya usafi kama kawaida yao katika shule ya sekondari Kibasila. Kwa hakika siku hiyo ilikuwa tofauti kabisa kwa Feti, kwani alidhamiria kutoongea kabisa na Heri. Baada ya usafi kumalizika, wanafunzi waliingia madarasani kama ilivyokuwa desturi yao, na kama tunavyojua kwamba Heri na Feti wanakaa dawati moja, hivyo waliweza kukaa pasipo kusalimiana wakati haikuwa kawaida yao kabisa. Baada ya kupita muda mrefu, Heri aliamua kuvunja ukimya kwa kuamua kumsalimia Feti, lakini salamu ile haikujibiwa. Heri hakuishia hapo, alichokifanya ni kuzidi kumsemesha, lakini Feti hakuongea chochote. Hali ile ilionekana mbele ya macho ya Jerry pamoja na Catherine, na wote kwa pamoja waliweza kujua kwamba wenzao wamegombana. Hali ya kutosemeshana kati ya Feti na Heri iliendelea mpaka ikapelekea marafiki yao kutengana siku nzima, kwani hawakwenda kula pamoja wakati wa mapumziko, na hata wakati wa kurudi shule Feti alipanda gari moja na Catherine, vile vile Heri akapanda gari moja na Jerry. Kwa kuwa haikuwa kawaida yao kutengana, ilibidi Catherine amuulize Feti kwa nini wameamua kutengana na wenzao wakati haikuwa kawaida yao. Hivyo Feti akaamua kumwambia rafiki yake kila kitu. Vile vile Heri alimsimulia Jerry kila kitu kinachoendelea. Kutokana na hali hiyo, Catherine alimshauri Feti amkubali Jerry, lakini Feti hakuwa tayari. Zilipita siku tatu pasipo Feti na Heri kuongea, japo walikuwa wanakaa kwenye dawati moja. Hali ile ilimfanya Jerry aamini kwamba mpango wa kumpata Feti umegonga mwamba. Siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni Ijumaa, Heri aliamua kufanya kitu tofauti kabisa na kumfanya Feti ashangae sana, kwani ulipowadia muda wa wanafunzi kuwa madarasani, Heri hakutaka kuendelea kukaa pamoja na Feti katika dawati moja, hivyo aliamua kuhamia dawati jingine akaenda kukaa mbali kabisa. Feti alijiuliza maswali ambayo hakuweza kupata majibu. Muda wote Catherine na Jerry walikuwa wanajadili mapicha picha ambayo yalikuwa yanaonekana kwa muda huo kwa marafiki zao. Na pia hata wanafunzi wengine walikuwa wanashangaa mabadiliko yaliyopo kati ya Heri na Feti, kwani hawakuwahi kutengana hata siku moja. Lakini wiki hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa, hivyo walihisi kwamba kuna kitu kinaendelea na sio bure. Hatimaye masaa yalisonga na wanafunzi waliruhusiwa kuondoka, na kama kawaida Jerry na Heri walipanda basi lao na vile vile Catherine na Feti waliondoka kivyao. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumamosi ambayo wanafunzi hawakwenda shule. Hivyo wanafunzi hutumia siku hiyo kufanya homework walizokuwa wamepewa na walimu wao kwa mashuleni. Feti aliamua kutumia siku hiyo kufanya zoezi walilopewa shuleni. Alifungua begi lake na alitoa daftari la somo husika. Alipofungua zipu ya mfuko mdogo wa begi lake alishtuka kuona saa inayofanana na ile aliyompa Heri kama zawadi katika sherehe ya kufaulu darasa la 7 miaka mitatu iliyopita. Vile vile alikutana na karatasi nyeupe yenye ujumbe, na alipokagua vizuri aliweza kugundua ya kwamba ilikuwa ni barua. Alipatwa na shauku kubwa ya kutaka kujua ni kipi kilichoandikwa pasipo kupoteza muda. Alifungua barua ile na kuanza kusoma, na ghafla akaonekana kukosa furaha baada ya kugundua kwamba ile barua ilikuwa imeandikwa na Heri. Barua ile ilisomeka kama ifuatavyo: My Feti, najua kwamba unanipenda sana, ila ninachoweza kusema kwako ni samahani sana. Sina chaguo zaidi ya kukubaliana na ulichokiamua kukifanya. Kama kunichukia kuna kufurahisha na kuendelea kukupa furaha, basi endelea kuwa mbali na mimi. Na nakuahidi kwamba nitajaribu kuwa mbali na taswira za mboni za macho yako. Feti, sikuwa na chaguo jingine la kuweza kulinda furaha za watu na wapenda zaidi ya mimi kukubali kujitoa mwanga ili nyie mfurahi. Na kuhakikishia tu Feti kuwa Jerry anakupenda zaidi ya vile ambavyo nakupenda mimi. Maana alikubali kuja kusoma Kibasila kwa ajili yako na akaamua kuachana shule za kifahari. Please Feti, mpende Jerry, kwani anakosa furaha sana kwa ajili yako. Pia Feti, kama utaendelea kumkataa Jerry basi hata mimi itakuwa umenikataa hivyo hivyo. Basi sitahitaji tena story na wewe, na hata ile nafasi ya urafiki kati yetu itakuwa imekufa. Ni mimi mpendwa wako Heri. Baada ya kumaliza kusoma ujumbe ule, Feti alionekana akiwa na majonzi ya kutosha, maana hakutegemea kukutana na ujumbe mzito kama ule. Ni machozi tu ndo aliyokuwa anaendelea kumtiririka mashavuni mwake na kupelekea kugaili kufanya lile zoezi alilokuwa amepewa shuleni. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumapili, hivyo wanafunzi hawakwenda shuleni. Ilikuwa ni siku ambayo Wakristo wanahudhuria ibada katika makanisa husika ambayo wanasali. Kutokana na uchungu alioupata kwenye ile barua, Feti alitamani kuonana na Heri ile siku ili aweze kunena jambo, lakini ikamlazimu kuvuta subira tu mpaka ifikapo kesho, yani Jumatatu. Siku hiyo ya Jumapili ilikuwa ni siku ambayo Justina aliwachukua wanaye Jerry na Sheila na moja kwa moja wakaenda kanisani kufanya ibada. Bi Zainab na mwanae wao walikuwa ni Waislamu. Kitu cha kufurahisha ni kwamba Justina hakuwa na ubaguzi wa dini katika nyumba yake. Ilipofika saa 5 asubuhi, Justina na wanawe walirudi kutoka kanisani na kuendelea na ratiba nyingine za ndani ya ile nyumba. Usiku wa Jumapili ile vijana wa kazi walianza kupangilia mashambulizi kwa ajili ya kumteka Feti ili awe katika himaya yao. Walionekana kufurahi wakiashiria mipango yao inakwenda kama walivyotaka wao, japo mwanzo Jerry alionekana kukata tamaa. Kulipambazuka na wanafunzi walienda shule kama ilivyokuwa desturi yao. Siku hiyo Heri aliamua kumpotezea Feti kama kawaida yake, ila Feti yeye alipanga kuongea kitu na Heri siku hiyo. Catherine, naomba ukampe Heri karatasi. Wewe si ulisema hutaki kuongea naye wewe? Au ndo zilikuwa sila za mkisi bibie? Wewe fanya ulichoombwa, hayo mengine hata hayakuhusu. Catherine alipokea karatasi na moja kwa moja akaelekea katika dawati la Heri. Alipofika alimkabidhi ile karatasi na bila kupoteza muda karatasi ilisomwa na Heri, na hapo akaelewa kuwa Feti alimtaka waongee wakati wa mapumziko. Alipomaliza kusoma ujumbe ule mfupi akaichana ile karatasi kisha akaendelea kufunua kitabu chake na hapo akaanza kukisoma. Muda wa mapumziko ulipowadia, Feti akaelekea moja kwa moja katika kiwanja cha mpira na alisubiri kama dakika 2 na ndipo Heri alipoweza kutokea eneo hilo. Alipofika walianza kupiga stori kuhusiana na tukio lililotokea. Heri, unajua kwamba unachokifanya ni kuidhulumu nafsi yangu. Kwa nini nimpende mtu ambaye mimi sina hisia naye? Sasa kwa nini nataka mimi nikupende wakati sina hisia za mapenzi kwako? Heri, usidanganye nafsi yako kujiigizia kwamba huna hisia za mapenzi kwangu. Mimi najua kwamba unaogopa tu endapo utakuwa na mimi basi utaibuka mgogoro kati yako na Jerry. Na hasa ukizingatia wewe na mama yako mmefadhiliwa kuishi na mama Jerry. Sasa kama unajua hivyo, kwa nini unahitaji kuniingiza kwenye matatizo kama unanitakia mema katika maisha yangu?
Licha ya matatizo, ukweli ni kwamba Jerry anakupenda sana kuliko tunavyokupenda mimi. Siku zote mimi nimekuchukulia kama rafiki yangu tu wa kawaida na wala sijawahi kuwaza kitu kingine zaidi ya hapo. Heri, unataka kusema kwamba hujawahi kuwa na hisia za kimapenzi kwangu? Ni kweli kabisa, sijawahi kupenda kiuchumba bali nilikuwa nakuchukulia kama rafiki yangu. Sawa Heri, asante kwa kunijulisha hilo. Wakati stori zinaendelea, ilisikia kengele ikiwa inafikisha ujumbe kwa wanafunzi wakiwa wanatakiwa kuingia madarasani. Hapo ndipo Heli na Feti wakakumbuka siku ile kwamba hawakuhudhuria kantini kwa ajili ya kutetema tumbo yao, ila hawakuwa na chaguo jingine zaidi ya kuingia darasani. Masaa yalisonga na wanafunzi waliruhusiwa kwenda manyumbani kwao. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumanne. Siku hiyo Catherine hakuweza kufika shuleni kutokana na kusumbuliwa na homa ya kichwa, hivyo Feti hakuwa na kampani ya rafiki na alijihisi kuwa ni mpweke, maana kwa wakati huo hakuwa na urafiki tena na Heri. Ulipofika ule wakati wa mapumziko, wanafunzi walienda kantini kwa ajili ya kula chakula. Siku hiyo Feti alikwenda peke yake kantini kisha akaagiza chakula. Na baada ya kumaliza kula chakula akaingiza mkono kwenye mfuko wake wa sketi ya shule. Ila cha kushangaza hakufanikiwa kukuta pesa. Alijaribu kutafuta kila sehemu lakini hakufanikiwa kuiona pesa. Feti aliogopa sana maana alikuwa amekula tayari chakula chenye thamani ya shilingi 1300. Hofu iliongezeka na wakati yule mama muuza chakula alikuwa anasubiri pesa yake. Baadhi ya wanafunzi walianza kuelekea madarasani na hapo Feti alitamani kumpata mtu atakayemkopesha pesa ya kulipia kile chakula. Baada ya kuona hakuna mwanafunzi anayemfahamu, ikabidi ajaribu kumweleza yule mama muuza chakula kwamba amepoteza pesa, hivyo akaomba asamehewe na ikiwezekana angelipa kesho, lakini yule mama hakuwa tayari kusikiliza ombi la Feti, hivyo alimuona kama tapeli. Yule mama akamjazia wanafunzi Feti kuwa tapeli. Pia aliongeza maneno machafu sana kwa Fatuma, na baadhi ya wanafunzi walimzomea Feti na wengine walimuonea huruma. Lakini ghafla yule mama alishikishwa shilingi 5,000 na mtu aliyetokea mara pasipojulikana, yani from nowhere. Watu wote walishangaa kuona vile. Hata Feti naye hakutegemea kama angepata msaada muda ule kutokana na mtu yule. Alichokifanya yule mtu ni kumshika mkono Feti na kutoka naye eneo lile, wala hakusubiri chenji. Yule mama alijaribu kuita ili arudishe chenji ila hakuna aliyegeuka nyuma. Walitembea haraka haraka kuelekea darasani pasipo mtu yoyote yule kuongea kitu, na walipofika darasani yule kijana alimwacha Feti kwenye dawati lake na kisha akaanza kupiga hatua kuelekea mahali anapokaa. Wakati anaondoka, Feti aliona sio vyema kumwacha yule kijana aondoke pasipo kumpa shukrani. Alichokifanya ni kuita jina la yule mtu. Yule mtu hakusimama, ndipo Feti akaamua kupaza sauti kwa mara nyingine akiliita jina la yule mtu, na ndipo kijana alisimama pasipo kugeuka nyuma. Baada ya yule mtu kusimama, Feti alitoa kauli iliyofanya wanafunzi wote kutamaki, kwani sauti ile ilisikika ikisema, "Jerry, asante sana. Umenipa msaada ambao sikutarajia kuupata kwa muda ule. Asante sana, naamini kwamba ipo siku nitalipa fadhila zangu kwako." Feti aliongea maneno hayo na kufanya wanafunzi kutamaki, kwani baadhi yao hawakujua nini kilikuwa kimetokea kule kantini. Hata Heri naye alishangaa kuona tukio lile, japo alikuwa na tabasamu kwa kushuhudia lile tukio. Baada ya Feti kuongea maneno yale, Jerry hakugeuka kumwangalia Feti, ila alichokifanya ni kuanza kutembea pasipo kujibu chochote. Akaelekea kwenye dawati lake na kuketi pamoja na Heri, kwani tangu Heri alipogombana na Feti aliamua kwenda kukaa na rafiki yake Jerry. Jerry alifika kwenye dawati ambalo Heri aliketi, na alipokaa tu aliweza kuongea maneno yaliyosikia kwa sauti ya chini kabisa yakisema, "Deal done." Yaani maana yake kwamba mpango umekamilika. Baada ya Heri kusikia maneno hayo akaanza kufurahi, maana alijua mpango wao umeenda sawa kabisa. Hazikupita dakika nyingi ndipo mwalimu wa somo la biolojia alipoingia darasani, na hapo wanafunzi walitulia kwa ajili ya kumsikiliza mwalimu wao. Vipindi viliendelea kama kawaida na hatimaye muda wa wanafunzi kuondoka ulifika. Wanafunzi walianza kutoka darasani na kuelekea paredi, mstarini slash asembo. Lakini Feti alionekana kuendelea kuketi kwenye dawati lake, kwani alionekana kuwa mbali kimawazo na ndio maana hakuweza kusikia hata mlio wa kengele. Alikuja kushirikiana na mtu ambaye alimshika bega, na baada ya kugeuka alishuhudia Jerry akiwa mbele ya mboni zake.
Jerry hakutaka stori nyingi, alichokifanya ni kuacha noti ya shilingi 2000 mezani kwa Feti na kisha akamwambia kwamba hiyo ni nauli ya kurudi nyumbani, kisha akaondoka zake. Kwa hakika Feti alistaajabu sana, maana hakutegemea kupata msaada ule kwa mara nyingine, kwani muda wote alikuwa anawaza ni wapi angepata nauli na nani angemuomba, maana hela yake ilikuwa imepotea. Feti alikiri moyoni mwake kuwa Jerry ni mwanaume sahihi kwake, maana ameweza kumsaidia katika matukio muhimu sana. Hatimaye wanafunzi waliruhusiwa kwenda nyumbani kwao, na hakika usiku wa siku hiyo ulikuwa furaha sana kwa kijana Jerry, kwani aliamini kwamba mipango yao imefanikiwa kwa 99% kabisa. Jerry alimshukuru sana Heri kwa kutoa wazo ambalo limesaidia kwa kiasi kikubwa sana kuziteka akili za Feti. Unajua ilikuwaje mpaka Jerry akajitokeza kumsaidia Feti kule kantini? Ngoja nikurudishe nyuma kidogo ili ujue mpango gani ambao uliandaliwa kuhusu Feti. Kama unakumbuka, usiku ule wa Jumatatu vijana walikuwa chumbani wakiandaa mipango ya kumteka mrembo Feti ili awe katika himaya yao. Heri alitoa wazo la kwamba ili kumteka Feti katika moyo wa Jerry, ni lazima Jerry ampatie Feti msaada kila anapopata tatizo, kwa sababu mioyo ya wanawake inabadilika ndani ya sekunde chache tu. Siku zote mwanamke anaweza kumsahau mtu anayempenda na kuingia katika mahusiano mapya ikiwa atapatiwa msaada na akiwa anajaliwa, yani care, na mwanaume mwingine ambaye hakufikiria kabisa kama angempenda, ila kule kubembelezwa kama mtoto ndo kunabadilisha moyo wake. Baada ya kuwaza hivyo, walifikiria ni njia gani wanaweza kutumia ili Jerry atende wema kwa Feti. Waliwaza sana lakini hawakupata jibu, hivyo wakaamua kulala. Siku iliyofuata wanafunzi walienda zao shule na walipofika walianza kufanya shughuli zao za kusafisha mazingira. Wakati shughuli za usafi zikiendelea, Feti alionekana kuwa busy sana kufagia eneo la shule. Baadaye Heri alipata wazo baada ya kumwona Feti akiwa bila begi. Alijua kuwa kivyovyote vile lazima begi litakuwa darasani, na siku zote Feti huacha pesa zake kwenye begi lake. Hivyo Heri aliondoka haraka haraka na kuelekea darasani, na ndipo alipofanikiwa kuvuta begi la Feti na moja kwa moja aliingiza mkono katika mfuko mdogo wa begi, maana alijua siku zote Feti huhifadhi fedha zake za matumizi katika mfuko huo. Kama alivyotarajia, Heri alifanikiwa kuchukua kiasi cha shilingi 2500 katika mfuko wa Feti, na baada ya kufanya tukio hilo alimfuata Heri kule nje ambako usafi wa mazingira unafanyika kwa muda ule. Na baada ya kumkuta alimvuta pembeni na kisha kumweleza kuhusu tukio lililotokea, na Heri akamkabidhi Jerry kile kiasi cha pesa, kisha akamwambia kuwa mpango unaofuata ni kwamba Jerry anatakiwa kuweka macho yake yote kwa Feti sasa wakati wa mapumziko, maana Feti ataenda kantini kula chakula, akiwa anafahamu fika kwamba alikuwa na pesa kwa ajili ya kulipia, kumbe pesa alishaibiwa. Hivyo itakuwa ni njia pekee kwa Jerry kutenda msaada kwa Feti ili mradi afanikiwe na kuziteka hisia za mrembo huyo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kabla ya tukio la Jerry kutenda msaada kwa Feti. Sasa tuendelee. Baada ya Jerry kumshukuru sana Heli, kilichofuata ni vijana hao kulala kwa ajili ya kujiandaa na mashambulizi ya kesho. Ilipofika asubuhi, vijana waliripoti shule japo walichelewa siku hiyo, hivyo walikuta wanafunzi wakiwa darasani. Mara tu baada ya kuingia darasani, alionekana Feti akiinuka kwenye dawati lake mbio mbio mpaka kwa wale mapacha wasiofanana, kisha akamkumbatia Jerry kwa sekunde kama 10. Ukimya wa wanafunzi darasani ndio uliomfanya Feti kujitoa katika kumbatio lile, kwani alikuja kugundua kwamba amefanya tukio la ajabu darasani. Wanafunzi walipigwa na bumbuazi na kubaki katika hali ya sintofahamu. Hata Heri pia aliamini kuwa muda ule akili za Feti zilikuwa zinamwaza Jerry tu na yeye alishasaulika. Hivyo alifurahi japo aliumia kidogo kwa kuwa alishazoea kukumbatiwa na Feti, ila ndo hivyo, upepo ulibadili mwelekeo taratibu. Kwa kiasi kikubwa alifurahi kuona anakaribia kulinda furaha ya rafiki yake Jerry ambaye alikuwa anateseka kisa mwanamke. Jerry mwenyewe alifahamu kuwa tayari ameshafanikiwa kumteka Feti. Hakuwa Jerry tu, na hata Catherine pia alijua kuwa rafiki yake tayari ameshanasa kwenye penzi la Jerry. Hivyo alifurahi, maana alihisi kwamba akitumia nafasi ile vizuri angeweza kumpata Heri, maana alikuwa akimpenda tangu muda mrefu, ila Feti ndo alikuwa tatizo. Baada ya tukio lile, kila mwanafunzi aliketi kwenye dawati lake na kusubiri mwalimu aingie kwa ajili ya kufundisha.
Na baada ya dakika 10 walimu walianza kuingia darasani kwa kupishana, na wanafunzi walikuwa bize kusikiliza walimu wao, japo Feti alionekana kuwa bize kumtathmini Jerry mara kwa mara. Muda ulisonga na ulipowadia ule muda wa kupata chai ya asubuhi, wanafunzi walianza kutoka darasani kuelekea kantini. Siku hiyo Jerry na Heri hawakupanga kwenda pamoja kule kantini, maana plani yao ilikuwa ni kwamba Jerry amshawishi Feti aende naye kula kantini kwa ajili ya kununua chakula. Heri aliondoka mapema na kumwacha Jerry kwenye dawati akiwa amekaa, huku akifikiri plani gani angetumia kwenda kwenye dawati la Feti na kumshawishi waende kantini. Lakini akiwa na waza alishtuka na mkono laini ukimgusa kutokea mgongoni mwake. Ilimbidi Jerry ageuke ili ajue ni nani atakuwa amemgusa kwa wakati ule. Baada ya kugeuka hakuamini macho yake kumwona mrembo wa ndoto zake. Alikuwa ni Feti, na baada ya kutazamana kwa muda Feti alimwomba Jerry waende wote kantini kwa ajili ya kupata chakula kwa pamoja. Jerry yeye hakuwa na pingamizi, maana lile ndo lilikuwa lengo lake. Walitoka darasani na kuanza kuelekea kantini. Walipofika walinunua chakula na kuamua kutafuta kibweta cha peke yao, na kisha walitulia na kuanza kula. Ilikuwa ni siku ya kwanza ya furaha kwa Feti na Jerry, kwani muda wote walikuwa ni watu wanaoongea kwa hisia za mapenzi ndani ya mioyo yao, japo ule ugonjwa wa Jerry wa kupata woga wa kusema ya moyoni uliendelea kumtesa. Feti aligundua hilo, ila akaamua kukaa kimya, japo yeye alishaanza kumpenda Jerry. Walirudi darasani huku wakionekana wakiwa na sura za tabasamu. Wanafunzi wengi walistaajabu kuona urafiki mpya wa Feti na Jerry, maana walizoea kumwona Heri na Jerry wakiwa pamoja tangu walipoanza kidato cha kwanza. Heri yeye hakuonesha kuumizwa wala wivu, maana aliamini furaha ya Jerry ndio tabasamu la Heri. Ulipofika muda wa saa 8:30 mchana, wanafunzi waliruhusiwa kurudi manyumbani kwao. Siku hiyo ilikuwa na utofauti wa aina yake kwa Feti, Jerry, Heri pamoja na Catherine. Walipanda gari moja, kwani urafiki ulirudi kwa kasi ya ajabu, japo awamu hii Feti alikuwa karibu zaidi na Jerry. Walipofika kwenye gari, Feti alikaa pamoja na Jerry, kisha Heri alikaa na Catherine, na stori zikaendelea kwenye gari pasipo mtu yeyote kupata wivu wa kimapenzi kwa mwenzake. Na walipofika Mbagala Mission, Feti na Catherine walishuka na kuacha Jerry na Heri wakiendelea na safari. Baada ya mwendo wa dakika fupi, Jerry na Heri wao walifanikiwa kufika salama nyumbani kwao, na waliokuta wazazi wao pamoja na mdogo wao Sheila ambaye alirudi shule mapema. Waliwasalimia kisha wakaenda kubadili sare za shule na kisha ratiba za chakula zikafuata. Siku iliyofuata vijana walienda zao shule kama kawaida, na baada ya kufika vipindi viliendelea kama kawaida. Wakiwa kwenye dawati lao wakijisomea, ghafla Jerry alipigwa na karatasi kidogo kilichokuwa kimekunjwa vizuri. Alipojaribu kuangalia wanafunzi ili aone nani aliyempiga na karatasi, hakufanikiwa kumjua. Alichokifanya ni kuokota kile karatasi na kuikunja taratibu. Baada ya kufungua kile karatasi, aliweza kukutana na ujumbe uliomshtua kidogo. Ujumbe ulisomeka hivi: naomba tuonane nyuma ya maabara ya fizikia wakati wa mapumziko. Jerry alifikiria sana kuhusu ule ujumbe, maana haukuwa na jina la mwandishi wala msomaji. Hivyo alishindwa kuelewa kama ule ujumbe ni wake au wa Heri au mwandishi kakosea kurusha kile karatasi. Baada ya kuwaza sana, akaamua kumshirikisha Heri. Heri alipoangalia kwa umakini ule ujumbe, aliweza kugundua mwandishi wa karatasi ile kupitia mwandiko. Huu ni mwandiko wa Feti. Heri alijisemea moyoni, na baada ya kugundua alichokifanya ni kumwambia Jerry kuwa ajipange akaonana mrembo wake bila kukosa, na ikiwezekana akamwambia ukweli wa moyo wake. Jerry alifurahi na kujiapiza kutema cheche siku hiyo, na hatimaye muda uliosubiriwa uliwasili, na hapo Jerry akaelekea moja kwa moja kule alikoambiwa kwamba aende. Alijikoki freshi kabisa kimavazi na sauti. Baada ya kufika tu alikutana uso kwa uso na Feti, mtoto wa kiume, moyo ukampiga pa, ila ikamlazimu kujikaza tu, maana maji alishavulia nguo. Baada ya kuonana walisalimiana na kisha Feti akauliza swali lilomfanya Jerry kulewa pasipo kunywa pombe. Swali lilisikika likisema. Naam, huo ni mwisho wa sehemu hii hapa ya 4 ya simulizi yetu Bora Ungesema. Feti alimwambia nini Jerry? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5, ili tuweze kujua kisa cha mapenzi hiki kinaenda vipi kati ya mapachao wasiofanana ambao wana undugu wa hiari.
Na Heri ameamua kujitoa muhanga kwa ajili ya furaha ya Jerry. Je, furaha hii itadumu mpaka wapi? Na kwa nini mwisho wa siku Heri analalamika kwamba imekuwaje Jerry amfanyie kitu kama kile? Ni kitu gani alichomfanyia? Basi endelea kuwa nami mpaka mwisho utaweza kujua. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Silent Killer ama Heri Mpili. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Kumbuka kama unaipata simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix, basi ndani ya SMix app itakuwa inapatikana yote kabisa. Hivyo icheki huko ili uendelee kuburudika na simulizi nzuri na bomba kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane sehemu ijayo.